Ndani yake. Lakini pia ikiwa ameambiwa na jini, lazima ajue baada ya kumtoa ule jini, baada ya kuondoa ule uchawi, anatafuta njia ya ziada ya kuweza kuweka mwili wake. Nasema ni kurefresh mwili wako uweze kuwa sawasawa, ili matatizo yale pia yapate kuondoka. Nitatoa mfano mwingine, huenda kama mfano wa mwisho. Tunazungumzia tatizo la kisukari ambalo watu wengi wanao. Kongosho ambaye na kawaida ya kuzalisha insulin kwa kiwango chake maalum ziweze kufanya kazi yake maalum katika mwili. Endapo sheitani wa kijini akaambiwa ingia katika mwili, umtie maradhi mtu huyu, uondoshe kinga yake ya mwili, uharibu mwili wako, basi jini ile anakwenda kukaa katika kongosho. Akienda kukaa katika kongosho, kuna moja katika vitu viwili lazima kitokee: aidha insulin zishindwe kuzaliwa kabisa na mwili wako, zikishindwa kuzaliwa na hali wewe unakunywa chai, unatumia sukari, maana yake ni kwamba unakwenda kupata blood sugar, sukari, ongezeko la sukari nyingi katika damu. Lakini pia inawezekana yule shetani baada ya kukaa akasababisha zile insulin zinazokuja zikawa na kasoro, kwa sababu shetani ameshatia kiu ndani yake, hali hii itapelekea mwili wa mwanadamu kuikataa zile insulin katika mwili. Vile vile sukari lazima iweze kukukumba, pata yanakosa matibabu kwa sababu huenda ile ndani ya kongosho yako pia yumo shetani amesababisha tatizo la kibiolojia la kisukari, lakini pia na yeye yumo, unapotumia dawa na yeye anasababisha zisiweze kupatikana. Lakini mfano mwingine ambao nakwenda kukuweka sawa sawa, mfano UTI, urinary tract infection, maambukizi katika mirija ya mkojo. Hili pia limekuwa ni tatizo kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakitumia dawa katika tatizo la UTI lakini wameshindwa kupona. Ni kwa sababu gani? Asilimia kubwa UTI inasababishwa na kuharibika kwa utendaji wa kazi wa figo. Kama ilivyo kawaida, ndani ya figo kuna nephrons zipatazo milioni 1. Nephrons hizi pale ambapo wewe na mimi tunapokunywa maji au kimiminika chochote ambacho figo itakuwa ni sehemu ya kwanza ukipokea na ukifanyia kazi, basi katika ubongo kuna eneo kitaalamu linajulikana kama hypothalamus, lipo katika tezi za pituitary. Eneo hili katika ubongo wako litatoa amri kuzielekea figo, kuzielekea nephrons zinazopatikana katika figo. Zile nephrons zitafanya kazi ya kufanya filtration katika mwili wako. Unapokunywa maji au kimiminika kama soda, inakwenda kuchujwa. Baada ya ule mchujo, inaandaliwa kiasi cha haja ndogo, kinapelekwa katika urinary bladder, katika kibofu cha mkojo. Baadaye unahisi haja, unakwenda chooni, unakwenda kutoa ule uchafu katika njia ya mkojo. Sasa UTI inakuja vipi? Kama lilivyo neno lenyewe UTI, yani urinary tract infection, maambukizi katika mirija ya mkojo. Maana yake ule uchafu unatolewa katika figo, endapo kama utashindwa kusafirishwa inavyotakikana na figo ikashindwa kufanya kazi kwa kiwango chake, uchujaji wake ukawa very low, kinachotokea uchafu unajaa katika urinary bladder, katika kibofu cha mkojo. Wakati uchafu unasafirishwa, unaichafua ile njia ya mkojo na hatimaye kuweza kuiharibu. Baada ya kuiharibu, ndio kunapatikana maharibiko katika ile njia na maambukizi katika ile njia ya mkojo, na ndio hapo mtu anaanza kupata haja ndogo ikiwa ya njano sana, na mwingine mpaka homa, na mawazo mengine anaanza kumjia, akipima mkojo anaambiwa una tatizo la UTI. Sasa issue inakuja, kwa nini tunatibiwa UTI na bado tusipone? Sababu kubwa ziko mbili zinazopelekea UTI tukatibiwa na tusiweze kupona. Sababu ya kwanza, asilimia kubwa tunatibu UTI tunakosea. Tunakosea wapi? Kwa sababu tunatibu UTI ambayo ni njia ile ya mkojo ambayo maathiriko yake yanaanzia katika kibofu cha mkojo kutoka nje katika njia ya mkojo, lakini tunasahau ya kwamba asilimia 99 ya chanzo cha tatizo hili kinaanzia katika figo. Endapo figo ikashindwa kufanya kazi yake kiufasaha, basi uchafu utakuwa unaanzia kule katika figo. Unapokwenda kutumia dawa za UTI zinazosafisha njia ya mkojo kwa kiwango kidogo, ni rahisi pia baada ya kupona kwa muda fulani utakuwa mzima. Baadaye kwa kuwa figo ndio ina tatizo, uchafu unashuka tena, baada ya wiki mbili inakukumba tena na unaweza kupata tatizo la UTI. Kumbe ili ufanikiwe kupona UTI na uikomeshe moja kwa moja, unapaswa kushughulikia sio tu njia ya mkojo, bali unapaswa kushughulikia mpaka figo yenyewe na utendaji wake wa kazi wa uchujaji wa maji kama ilivyo kawaida. Lakini sababu ya pili ya matatizo ya UTI yasiyopona ni shaitani wa kijini. Endapo unaweza kuwa umetumiwa jini katika mwili wako, yule jini akawa amekuja amekaa katika kidney, amekaa katika figo. Baada ya kukaa katika figo akasababisha matatizo hayo yote, basi ni rahisi zaidi mtu kupata matatizo ya UTI.
Na UTI hii ambayo chanzo chake na sababu yake itakuwa ni athari za majini au uchawi ambao wamekwenda kukaa katika figo yako, basi ni vigumu kuweza kupona na utajikuta unatumia dawa za UTI. After 2 weeks matatizo yanaweza kurudia. Baada ya wiki 2 au siku 21, maanake wiki 3, matatizo yanaweza kurejea. Na hali hii ndio inaweza kutokea katika ini. Inapotokea katika ini, tulisema, kumbuka tumesema ini kitaalamu madaktari wanaliita laboratory of the human being, yani ini ni laboratory ya mwanadamu. Na ini kitaalamu lina maeneo matano kiutendaji. Kuna protein metabolism, energy production, detoxification function, bile secretion and liver fat contact. Maeneo yote matano katika ini ni maeneo muhimu, na ini lenyewe nasema ni largest organ, ndio organ kubwa katika mwili wa mwanadamu, tena yenye uzito wa kilogramu 1.5. Ini miongoni mwa majukumu yake ni kufanya detoxification. Unapokula chakula chenye sumu, simaanishi sumu ya panya au ya beti, kemikali ambayo tunazitumia kupitia vinywaji na vyakula mbalimbali, basi chakula baada ya kumeng'enywa, kusagwa kwa dakika 80 mpaka dakika 120, chakula kitafanyiwa safari baada ya kutengenezwa katika mfumo ujiuji unaitwa chyme, kitakuja katika kupitia digestive tract, kitakuja katika ini, kikija katika ini kupitia detoxification function kitachuja kile kiwango cha sumu. Lakini endapo jini huyu amekuja amekaa katika ini, baada ya kukaa katika ini au uchawi umeliathiri ini lako, kitakachotokea moja, ini kwa kuwa ina kazi pia ya kuzalisha kiwango cha joto. Ini itazalisha kiwango kikubwa sana cha joto kupita centigrade 37 mpaka 40 kama ilivyo kawaida. Ni rahisi kupata matatizo ya homa za mara kwa mara, kwa sababu ni rahisi pia kuharibika kwa utendaji wa kazi wa ini, na ini litashindwa kuchuja sumu yake vizuri. Likishindwa kuchuja sumu vizuri, ni rahisi kupata matatizo tunaita autoimmune disease, yani magonjwa ya kinga ya mwili. Magonjwa ya kinga ya mwili hapa tunamaanisha ni unaweza kupata homa za mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinga yako ya mwili haitoweza kuwa imara. Ili kinga yako ya mwili iwe, ili homa za mara kwa mara zikuepuke, basi una ulazima wa kinga yako ya mwili kuweza kuwa imara. Hivyo basi matatizo haya ili uweze kuyatatua, wajibu wake ni kuweza kutumia dawa kumuondosha shetani wa kijini, kuondosha uchawi, lakini pia utafute dawa za kuweza kuimarisha ini lako. Hitimisho, nimalizie kwa kuyafunga maelezo haya. Kwa namna yoyote katika zama tulizokuwa nazo, ili maradhi, shida na matatizo yaweze kuondoka yanayokukabili, aidha ukathibitisha yanasababishwa na athari za kibiolojia, yani udhaifu wa sehemu ya maumbile ndani ya mwili wako, aidha ukathibitisha ni uchawi au majini, njia yake ya matibabu ni lazima uzitafute njia zote mbili. Maana yake ni kwamba utibiwe kwa kuondosha ule uchawi, utibiwe kwa kumuondosha yule shetani wa kijini katika mwili wako, lakini pia wakati ule ule upate mmea, upate dawa zitakazoweza kukusaidia kwenda kuondosha uchafu na kurejesha mwili wako uwe katika mazingira mazuri vile ambavyo inavyotakikana. Nitatoa mfano mmoja wa kawaida tu. Iko hivi, barabara za lami hizi ambazo katika barabara zile, barabara ya lami, pengine ikaanguka gari kubwa au kitu kizito katika ile barabara, basi kitu kile kizito kikasababisha kubondeka kwa barabara, basi barabara haitokuwa salama kupitika mpaka kitu kile kije kiweze kutolewa. Lakini baada ya kutolewa kitu kile, bado barabara haitokuwa salama mpaka waje watengeneze tena, waweze kupaziba eneo lile ambalo limeweza kuharibika. Zaidi ya hapo kitasababisha ajali. Ndivyo katika mwili wa mwanadamu ilivyokuwa. Endapo sheitani atatoka katika mwili, bado hauwezi kuwa salama mpaka mwili wako uweze kuwa sawasawa. Na ndiyo maana Sheikh Sharif Said John Edward ameandaa zawadi maalum ambayo Jumapili ijayo, kiacha hii ya kesho kutwa, ataweza kuitoa kwa ninyi. Na zawadi hii tulisema ni dawa maalum ambazo zitakazokuwa aina mbili. Ya kwanza itakuwa ni dawa ambayo itashughulika na matatizo yote ya kibiolojia, mbali tu na kuondosha na kubadilisha uchawi katika mwili, lakini itakwenda kusababisha kuondosha uchafu wa sumu na kemikali. Tulisema mwanadamu katika maisha yake ya kawaida anakabiliwa na mzunguko wa sumu aina tano katika maisha yake ya kawaida, ambaye kuna heavy metal, stimulating beverage, electronic magnetic radiation, nicotine, pesticide. Hizi ni sumu aina tano ambazo tunazitumia. Sumu inasababishwa na mazingira ya vyakula na vinywaji ambavyo tunakula, kama vyakula tunavyokula ni heavy metal, Lakini pia sumu inasababishwa na stimulating beverage, yani vinywaji ambavyo tunavitumia vilivyosindikwa viwandani. Sumu inasababishwa na electronic magnetic radiation, mionzi tunayokumbana nayo ya simu, minara na kompyuta. Sumu inasababishwa na nicotine, aidha sigara, sumu yani tumbako aina zote. Lakini pia sumu inasababishwa na madawa ya hospitali ambayo tunayatumia, artificial chemical, yote pia inatuathiri katika miili yetu na kusababisha maumivu ya mgongo, kusababisha maumivu ya kiuno, kusababisha maumivu ya miguu, kusababisha nuru ya macho kukosekana, maumivu makali ya kichwa, wakati mwingine kifua kinatusumbua, wakati mwingine matumbo na maradhi mbalimbali yanatukabili. Basi kuna namna ambayo Sheikh Sharif Said John detoxification katika mwili wako kwa kuondosha sumu na uchafu katika mfumo wa mwili wako. Dawa hizi zitakuwa mbili, kutakuwa na dawa ya kunywa ambayo itaondosha uchafu huu na kutakuwa na dawa ya kupaka itakayohusika na athari za majini na uchawi. Zote mbili Sheikh Sharif Said John Edward ameziandaa na atazitoa kama zawadi Jumapili inayokuja baada ya hii ya kesho kutwa, lakini kwa gharama ya shilingi 10,000. Ni kwamba shilingi 10,000 hiyo hiyo utachukua zote mbili na utaelezwa faida zake zaidi na namna ambavyo utaenda kutumia. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Kwa maelezo haya machache, bila shaka ninaamini ya kwamba tunaelewa zaidi na tunafahamu zaidi kile ambacho kinaweza kujiri na ile zawadi tutakayoenda kuipewa biidhnillahi taala itakwenda kufanya nini katika miili yetu, na yule ambaye anahisi kutopona kwake huenda kukawa kunasababishwa na haya ambayo nimeeleza mimi, basi njia ya kuweza kutafuta matibabu nimekwisha kuelekeza, ni njia iliyokuwa sahihi. Muda umekwenda, sasa hivi ni saa 5 kasoro na muda si mrefu tutakuwa tuingie katika dua ya awali